Chapter 12. Biblia inasema verse 1, now the Lord and said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Then Abraham took Sarai, his wife, and Lot, his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran, and they departed to go to the land of Canaan. So they came to the land of Canaan. Father, bless your word in Jesus' name. Amen. Biblia inasema huyu ni Ibrahim. Wakati Mungu alipomtokea, maandiko inasema Mungu akamwambia, utatoka kwa hii nchi ya Haran uende kwa nchi ambayo nitakutuma. Nchi ya Haran mahali Ibrahimu alizaliwa, baba yake alikuwa anaabudu sanamu, kitu chenye watu wengi wakubali. Watu wengi ni ngumu sana uone mtu akisema mama yangu ni mchawi ama baba yangu ni mchawi. Lakini kwani wachawi ni wametoka wapi? Ni watoto wa watu, ni mabwana za watu na ni baba za watu, au ndio wachawi. Si hata kwa sababu ni mchawi ni kinjiwe ama ni mtu mwenye yuko duniani. No, they are there. So yeye akawacha ile nchi. Sababu nilikuita leo ni kwa sababu singetaka uwe uliingia kwa Mungu na una baraka za Mungu, ama uliingia kwa Mungu na uoni mabadiliko. There is no change in your life. Kuna ile vitu yenye uchochea mtu aka maintain ile muujiza ako nayo. Leo hii ukiombewa ukae vile ulikuwa jana, you don't get any change in your life. Leo hii, hebu sikiza, nikuombee leo, utelemuke ile stairs, one word, neno moja kutoka kwa kinywa chako inarudisha shetani kwa mwili yako. After prayer, uende ulale useme, ai, ninasikia ni kama hiyo mgongo. Hiyo tu, umesikia yaongea na mdomo, amesema hiyo mgongo tu peke yake, shetani anatumia hiyo. Kwa nini? Mimi nilitumia maneno kukuombea ukapona. I didn't use dawa. Nilitumia maneno nikasema wewe roho toka, na ikatoka. Nikasema uponyaji ingia, ukaingia. Nilitumia maneno. Na wewe pia unaweza tumia maneno yako pia ukaleta shetani tena. Hujashika vile nimekwambia. It is very hard. Maandiko inasema it is only a wise man mwenye anaweza kutain his tongue. Kwa sababu gani? Biblia inasema ulimi uchoma msitu.
Na maisha ya mtu inakuanga controlled na ulimi yake. Mimi nitakuja nikwambie receive the miracle. Lakini tukiachana na wewe inategemeanga sana kama kiakili zako na kiroho yako, kama umetoa akili zako kwenye ilikuwa. Praise the Lord. Wakati Mungu alipoambia Abrahamu atoke, leo hii Mungu akikuja atuambiangi tuhame kwa nyumba zetu zenye tumekomboa. Anatuitanga tunarudi kwa ile ile nyumba, lakini spiritually tunahamishwa. Point number 1, ubinafsi huzuilia watu wasikae na Mungu. Ubinafsi. Wakati natumia ubinafsi na kuanga uongo ya setani. Ubinafsi ni uongo ya setani. Ubinafsi, a good example ya ubinafsi. Ule mtu anaamini yeye ni tajiri, akubalingi kupelekwa kwa maji mengi abatishwe, anasemanga ni ujinga. Hata leo hii nikiwauliza wangapi walibatishwa kwa maji mengi na nani angetaka kwenda, utaona wengi wenyu from your heart inside hamtapenda. Ile mlifanyiwa na bishop ya uzo ya uongo, na ni ya uongo kabisa. Tufike mbinguni utajua. Si niko na nyinyi Mama Kim mpaka leo si ya kupeleka kwa maji. Wacha tufike mbinguni ndio utajua. Tutafuatana na wewe hivi tu, tutaingia na wewe mbinguni. Tukiingia ndio utajua whether you on the right or the wrong. Hapa duniani tutaargue, nitakufundisha uniambie no, wewe pastor, wewe wacha zako, niombee nipone, mimi niende zangu. Lakini mambo ya kuniambia ubatizo sijaribu kuuza kwa sababu hiyo ni ya reverend wangu. Wewe ni pastor, ule ni reverend, ni mkubwa. Nilifundishwa hii inafaa kuwa hivi na nilishika hiyo ila ya father. Nikaenda Kilila. Bwana asifiwe. Msijali, hata mimi nilikuwa Methodist na Methodist naitangwa Method. Na nikaenda hiyo Kilila na nikafanya kila kitu. Yesu akakuja akaniambia I am not there. Wakati tulikuwa Muthurwa, Bishop wa Methodist alikuwa ameniita akaniambia rudi nikupe kanisa kubwa na gari kubwa na nyumba ya kuishi, wacha kuangana. Karibu niende. Mungu akaniambia jaribu nikuue. Jaribu tu uone vile nitakufanyia. Ule mhubiri mwingine tulikuwa na yeye hapa juu akaniita siku nyingine akaniambia kujia 250,000. Nikaambia hawa, wakaniambia pastor, wachana pesa za wenyewe. Tuamini Mungu wetu atubariki. Kujaribu kufanya what is right in the Bible, hiyo ndio tunaitanga godliness. Do you know, zile vitu muhimu sana kwa Mungu ndizo dini ilibadilisha. Namna ya kuokoka, namna ya kubatishwa, namna ya kushiriki meza ya Bwana. Hizo vitu tatu. Nimekwambia gani na gani? Ate? Kubatishwa, Holy Communion, Salvation. Watu walidanganya wameokoka na hawajaokoka. Kwa sababu gani? Ulienda kanisani, pasta wakaweka miodhi ya kanisa na matoleo ya kanisa, ukahitimu yote. Ukaitwa class, ukaenda ukaketi. Unatoka kunywa sigara na bangi na pombe, unaingia church. Au kuambiwa ni makosa, kwa sababu mkienda kukunywa pombe mnakunywa na father. Ukakuwa wa kanisa na ukaitwa chairman. Haujawahi okoka hata siku moja. Ukaenda ile class, ukahitimu, ukapewa round table.
Ukapewa rosari, ukafundishwa kuihesabu yote. Wewe ndio ulikuja na rosari. Mama Kibali ndio ile tulishika hivi papo kaanza kupiga nduru. Lakini ningeambia Mama Kibali hii umebeba iko na setani ndani, angenikasirikia. That's true. Si ni kweli mzee? Nikiambia mtu hii rosari umebeba iko na setani, na father alimwambia hiyo ndiye ataomba naye ndiye setani aende, mtakosana vibaya sana. Lakini unaona, no prayer that you can pray with the rosary and find the answer from heaven. Kwa sababu unaweza ukapata majibu kwa Mungu through one way, the Holy Spirit of God. Hakuna mahali Biblia yote imeandika rosary, Genesis to Revelation, hakuna. Hata wazee wa zamani hawakuitumia. Hata Yesu hakuna mahali ameitumia. Yesu alikuwa anaambia pepo toka ndani yake, pepo inatoka. Peter alikuwa anasema in the name of Jesus come out. Peter na yeye alikuwa anashinda ya kutoa masetani kabla hajazwa na Roho. That's why Biblia ilisema the Spirit of the Lord shall come upon you, then you shall receive the power of God after the Holy Spirit has come upon you. Hiyo ni kumaanisha Roho wa Mungu akuje juu yako uwe sawa. Hakuna mahali tuliambiwa tuhesabu, lakini tulifundishwa tuhesabu. Ile njia ya kutoka kule kwenye tulikuwa tuingie kwa Mungu, Abrahamu aliambiwa toka Haran uingie Canaan. Sasa hapa tulitolewa kwa maisha ya giza. Formula waliotumia kutuhamisha kule watuingize huko kwa Mungu ni mbaya. Bandara watupeleke ile njia ya Mungu twende ile Kanani, walituhamisha wakatupeleka Babilonia. Hawakutusaidia. Na shinda tukawaamini. Sasa siku ya mwisho ndio watu watastuka, kwa sababu they have been living in a lie. Na unajua mbinguni hakuna mtu atabeba msalaba mwingine, kwa sababu hata ukicheza huyo pastor yako ajulikani na Mungu, anajulikana na headquarter yenyu, ajulikani mbinguni. Sasa masaa utaenda mbinguni useme pastor yangu ndiye aliniambia, uambiwa hata hakuwa pastor. Why? Hawezi kujiita pastor. Pastor ni Mungu anaitananga kuhani, si mtu anajitanga kuhani. Hata mimi sina uwezo wa kujiita pastor. No. Watu wanaingianga aje kuitwa mchungaji. Unaweza kuwa na mtu mwenye ameitwa na Mungu, apendezwe na wewe akuwekelee mkono. Mungu atoe ile kitu kwa ndani yake ingie ndani yako. Akukubali kupitia yeye na akutumie. Lakini huwezi amuka na Biblia yako huko kwa kichaka uanze kuisoma kuja huko kwa shule, uenda Bible school kuja kuambia watu ulipata. Haipatikanangi kwa vitabu, inapatikananga kwa gift of the Holy Spirit. Haujashika vile nimekwambia. Ukienda to most of the preachers, they have no gift in them. Kwa sababu they have no spirit of God. Kwa sababu where there is the spirit of God, hapo ndio kuna gift. Twende pole pole. Uliokoka na ukiambiwa unaanza kupinga kwa sababu ya ubinafsi. Ukiambiwa uko kwa kichaka unaanzia kugombana, hauko, huyo mhubiri ndiye anakudanganya. Ukiambiwa mahali unaendanga kuomba ni time una waste, utaona ni vita. Pastor anataka ongeza washirika. Washirika wako more better than their pastor. Washirika wengine wanaweza kemea shetani akatoka, na pastor mwenyewe hawezi kemea ikatoka. Hiyo ni hatari. Kuna washirika wanaendanga hiyo kanisa, wanaweza kemea shetani akatoka, na pastor mwenyewe hawezi toa. Sasa shinda kubwa inakujanga ile siku huyo mtu ataona shetani karibu na pastor. Ile siku pastor ataambiwa, unaona ule mama ako pale, ndiye aliombea huyo akapona. Hiyo ndio siku pastor anaanza kuangalia vibaya. Au mnaniambia na ni kitu najua.
Pasta mwenyewe hawezi, lakini washirika wake kuna wengine wao wako na Mungu, lakini wao wenyewe ni wanaona, wameshaona mwangaza, wameshajua Mungu yuko, wameshaokoka na hawakuokokea hiyo kanisa. Walitoka kaenda kutembea kanisa zingine huko, akaambiwa akaokoka, akarudi kwa hiyo kanisa yenye alikuwa zamani, na akasema mimi nimeokoka, na akaketi. Monday, Tuesday anaenda ile morning glory ile kanisa ingine. Sunday anarudi hapa alizoea. So huyu mtu anafika mahali unakuta amekuwa na roho ingine tofauti na ya hawa wenye wanaombanga na wao. Yeye anaweza kemea shetani na ikaenda. Na akiamua kuomba anaweza omba Mungu akashuka, lakini mpasta yake hawezi shukisha Mungu. Sasa huyu mtu ana hapa. Watu wengi wale tulikuwa na wao hivyo walianguka. Unajua walisema nini? Walisema tutabadilisha hii. Tutakaa hapa mpaka tubadilike. So at the end of the day unakuta kuna kanisa mbili ndani ya kanisa moja. Kuna kanisa moja inaombanga na lugha na kanisa ingine iombi na lugha. Wanaanzia kushindana. Finally mtaanguka nyote. Kwa sababu gani? Hawezi kuingia ndani ya nyoka umeze nyoka na uko ndani yake. Hauwezi badilisha dini atiwe kitu mzuri. Wewe ndio umeukuta. Hauwezi ingia ndani ukiwa cheerleader useme utabadilisha hiyo kanisa ikae Eagles Embassy. You are cheating yourself. Wewe ndio utaenda. Kwa sababu ile ni madhabahu na ile madhabahu iko na nguvu zake. Wale watu vijana wengi tuliokoka na wao walikuwa wanafunga na mimi 14 days, walianguka wote kwa sababu wao walisema wanaenda kubadilisha dini. Haibadilishangwi, inaachangwa. Salimia mwenzako mwambie dini inaachangwa, haibadilishangwi. Ati unabadilisha, utabadilisha nini? Inaachangwa. Unaniuliza hiyo pastor jina ya kusema dini inaachangwa umetoa wapi? Kwa Martin Luther King. Mzee, Martin Luther alikuwa dini gani?
Si Roma. Alikuwa Roma.
Catholic. Wakati alikuwa mwalimu wa Bible school, wakati aliona kuendi sawa, alibadilisha ama alihama? Si alihama akaweka po. Si alitoka akaweka, akaacha ikaendelea. Na yeye akaenda akasema the just shall live by faith. Na Mungu akamtumia. Enda kwa wote, na bila alitoka sivyo iko iliharibika. Ile Martin Luther alianzisha sio iko, ni kitu ingine. Hata hii yangu nitainuka, wakati itakuwa kubwa itapata wengine. Mimi nikikufa kama Yesu atakuwa amerudi, waibadilisha ifanye kitu ingine. Si yule Mungu alikuwa atakuwa, kwa sababu watakuja watu wenye wanakuja kuhesabu sadaka na wote tabia wana haja na Mungu. John Wesley alianzisha Methodist, alikuwa anaombea viwete wanatembea. Leo hii wanaombanga wanatembea, wako wapi? Wako wapi? Martin Luther alikuwa na Mungu, leo wako wapi? Kwa hiyo kanisa. Dini badilishangwi, dini na amangwa. Kwa sababu dini haipelekangi mtu anywhere. Haikuingishi mbinguni, na mlango wa kuingia mbinguni hauandikangwi Eagles Embassy. Ni ushirika kile unapata. Ikiwa kile unapata kule unaona akifikii kiwango chako cha kukamilika kiroho, hapo ndipo unaendanga kutafuta mahali utakamilishwa, kwa sababu life is yours. You die or live, life is yours. Haujashika vile nimekwambia. Life si ya baba yako, life si ya mama yako. Mama yako anaweza kawa wa PCA, wa Eagles Embassy, lakini ukiingia Eagles Embassy uone haikusaidii, unaama, si unakaa hapa, unaama, unatafuta ile inakusaidia. That's why Mungu aliambia Ibrahimu, hapa ndipo nimekupata Ibrahimu, ama ondoka. Mungu hakumwambia badilisha watu wa Haran, alimwambia nitakupa taifa lako wewe, nitakupa nchi yako wewe. Lakini kwa sababu ya cheo, Cheo, ukipewa cheo kwa dini umefungwa. Zile heshima mnapeangwa kule na ile heshima mnapea bishop. Sio ni Mungu ananibariki. Nitakuwa naita hao bishop. Wacha nianzie kwenda Uhuru Park. Utaona watu wamejaa huko. Aki watakuwa na garagara mpaka unashindwa ni bishop wako anagaragara chini ama ni mwingine. Naingia hapo. Mahali watakuwa wananitafuta kwa siri. Anataka kuingia kwa ofisi nimuombe mkiwa mumuoni. Kwa sababu hata hao wanashindangwa, hao watu wanapatanga Mungu aje. Ule wa Kimani aliambia Kimani, hii masetani ya kwako haitaki pastor ama reverend ama bishop, inataka wale watu wanakuanga na wanatembeanga na Mungu kila siku. Yaani father ndiye anamwambia tafuta mhubiri ambaye anakuanga na Mungu hapa kwa hapa, si mtu wa kugusagusa, atagongwa. Nikikufundisha mimi unaweza ukanisikia ukasikia kuna kitu pasa naongea. Ukianza kutoka kwa Yesu mwenyewe, Yesu hakubadilisha masinagogi. Siko hiyo kwa Biblia. Yesu aliingia ndani ya sinagogi, lakini siku alianzia kuhudumu hakubadilisha sinagogi akawa ende kuhani. Aliacha sinagogi zikiwa sinagogi. Peter hakuenda kwa sinagogi akabadilisha ikakuwa the church. Alianza yake ikaitwa kanisa. Ama zivi ilifanywa? Ama alinyang'anyana temple akaweka washirika kwa temple? Hiyo ndio ilileta kuuliwa, kwa sababu makuhani waliona washirika wote wamehamia kwa akina Peter. Sasa makuhani nao ndio wameshika serikali, wakasema nyongeni watu tuone kama washirika watarudi upande wetu. That was the problem. Yesu kuuliwa kwake, mwenye alipitisha Yesu auliwe alikuwa the high priest. Ukisoma maandiko, walienda wakatengeneza mkutano, kila mtu akasema hii mtu tabadilisha hii watu yote, watu wote wanamfuata. Kuhani mkuu in the Bible akasema ni heri mtu mmoja kukufa kuliko abadilishe hii taifa lote, akufe kwa ajili ya watu. Kuhani ndiye alitia signature ya mwisho. Wakati Yesu alienda akasimamishwa, akaulizwa tuachilie Barabas ama tuachilie Yesu? Wale wazee wakamwambia ukiachilia Yesu ujue umekeuka na ujue umeifanya against the priest of Israel. Kama unaheshimu priest, lazima Yesu akufe, kwa sababu priest alisema anastahili akufe. So ilibidi Yesu auliwe. Kuhani ndiye alisema hauliwe, kwa sababu kuhani aliona huyu jamaa anabeba washirika wote, sadaka imepunguka, anawatoa, anaanza dini yake. Wakaua, kuua, wakaharibu. Unajua naweza ishi kukuombea hapa, na kwa sababu si lazima iwe ni dini, shida yako ni dini, kwa sababu salvation si mahali unaenda, ni roho yako. Mahali unaenda ni kwa kuempower, na unaweza ukawa unaenda mahali unatolewa, bandari uweko unatolewa. Siku unaelewa mzee? Unaenda hapo ukiwa na roho wa Mungu, ukitoka una. Why? Unaingia ukiwa na Mungu, unatoka ukiwa hauna. That's why it is very sensitive kufikiria mahali unaendanga kupeleka sadaka zako na kuwekelewa mikono. Kuna mtu atakuwekelea mikono akuweke umaskini hujawahi duniani. Hii tu maombi mnaendaga kuomba huko kwa michorochoro. Unaenda ukiwa na miguu, unatoka na nyoka ikiwa nyuma yako. Ulienda mwenyewe, ukitoka ni pepo umewekwa. Banaro uwekwa roho wa Mungu. That's why watu wengi utaona naishi nikiwaombea, their life is not changing. Kwa sababu kuna kitu kinaitangwa kuchanganya. Ako na mimi na ako na mnabii amevaa nguo ya papo. Ukiingia kwa mnabii yeyote akwambia weka sadaka kwa ndani ya Biblia, nachukua namba pale, ujue umefika kwa Lucifer mwenyewe.
Na wengi wenu mmefanya namna hiyo. Wewe waambiwe fungua Biblia, ufungue hivi, weka. Uwekelee chini. Waambiwe pita pale chukua namba. Alafu aketi pale aseme lika, shika, yes, yes, waya, yes, yes, yes. Yes, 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 laini, laini, laini. Hakuna laini na kuanga kwa Mungu. Ujinga mtupu. Laini ni ya Setani, si ya Mungu. Mtu yeyote atakwambia wacha tushike laini. Saa hii nikiwauliza nani alishikiwa laini, wengi wanakujanga hapa niwashikie laini, naona wafuasi wa Ibilisi wamechanganywa, hawajui. Mimi unaweza niambia yeye nishike laini? Hata pasta, shika laini uniambie hii mambo yangu nanionea ikoaje. Wewe umechanganywa vibaya sana. Wewe umekuwa mchungaji wa ngulino zenye zilianguka. Walianguka wakabaa vinyago, wakaweka vitu zikawa zinawaongelesha. Sasa kikuja lazima utoe sadaka ndio kuvutia laini ya zile miungu zake ndio ziongee. Na zile miungu zao asiongeangi bila sadaka. Lazima uwekelee sadaka ndio miungu yao iongee. Hiyo ni ya dunia. Mungu wa mbinguni haitajingi sadaka ndio ongee. Hakuna siku utawekelea sadaka hapa ati ndio Mungu aniongeleza kuhusu wewe. Otherwise tutakosana. Kwa sababu Mungu wangu ongeangi kwa sababu sadaka imetolewa. Ananiongeleshanga hata nikiwa nimelala kwa nyumba, ananiambia so and so kuna 1 2 3 4 5. Bas nikikuja nakwambia jana Mungu aliniambia. Sikuitishangi sadaka ndio nikwambie vile Mungu amesema. Why? The gift of God huwezi kauzwa. Ile nauzangwa tu ni ya Setani. Ya Mungu haitoangi pesa. Na mnapenda hiyo sana. Hiyo mnapenda sana. Ati nienda kwa mama mwingine akanisaidia. Hakuna kusaidia, anakusaidianga. Anatoanga ugonjwa kwa tumbo anaweka kwa mgongo. Hakuna siku Setani anatoanga ugonjwa completely. Anatoanga kwa mguu, anaweka kwa kichwa. Ukisikia mguu imepoa, wewe unasema uko sawa. After 3 days unaanzia kuumwa na mgongo, unarudi kwake tena. Nitoa kwa mgongo, atoa mgongo anaweka tumbo. After 3 weeks unamwambia sasa mgongo ilipona sana ni tumbo. Mtaishi hivyo miaka yote. Leo nikiombea Setani hapa nimuulize kama unatoanga magonjwa, utasikia akiniuliza kwani mimi ni mjinga? Na mnaenda, watu wanaenda kwa wachawi ndio watibiwe. Hakuna mchawi anaweza kutibu. Why? System yao haisemangi mazuri, inasemanga mabaya. Hula mganga mzuri akikupenda, bandara akutibu na uchawi, anajua kuna mti naitangwa hivi, ukikunywa unapona. Ukiumwa na tumbo upewe majani ya mwembe ukule, tumbo inapona. Sasa nakwambia ongoje nikuletee ndawa. Si ni tumbo inakuuma, anaenda hapa anachuna maembe majani yake, anabonda bonda, anatengeneza kajuisi, anakuja anakuambia kunywa, unakunywa, anajua utapona. Waya kuingiza kwa uchawi kwa sababu yeye ni mtoto yake ama kazini yake. Hii vitu vingine naingianga. Hawa watu wengine wanaingianga kwa mchawi, hawezi kutupatia ile ndawa original ile ya mti. Unajua kuna mti zamani ukiwa na malaria ilikuwa unaenda kwa kichaka, mama anaenda chimba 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 chimbia tumiti, anakuja anakata njogoo kichwa, anachemusha miti, anatengeneza supu ya kuku, anachanganya. Ukikula hiyo unatoa ile kitu ya malaria. Siku unashika hiyo. Kulikuwa na hiyo. Sasa ile si uchawi. Lakini sasa ile ni dawa. Lakini sasa hapo ndio watu walimiseki kwa sababu aliitwa daktari, watu wakafikiria hiyo ndio dawa nakupea. Hakuna. Enda hapo kute hapa chini ameweka manyungu manini, mkia sijui nini, ameweka ngozi, ameweka vitu ya baharini hapo, vitu mbegu mbegu ile ya baharini nini nini, alafu unaambiwa wekelea sadaka hapo. Wewe unaenda unawekelea hapo. Achukua Biblia. Kile kitu mlichanganywa, amkuambiwa mchawi anakuanga na Biblia. Hakuna mchawi duniani ananga Biblia. Hata setani ako na Biblia.
Najua ukienda ukuta Biblia unafikiria umeingia kwa Mungu. Hakuna mchawi ana Biblia. Wachawi wanatumianga vitu mbili, Koran ama Biblia. Kwa sababu ndani ya Koran kuna Biblia pia. Siku umeshika vile nimekwambia. Ndani ya Koran kuna Biblia. Hata kama hapa ndani ya Koran kuna vitu vingine imeweka wekwa, lakini ndani yake kuna Biblia. Why? It gives a spiritual access. Neno la Mungu hupatia mtu access ya spiritual. That's why shetani hawezi kaa ndani ya mtu mpaka apate a spiritual word ambayo inatokana na Mungu ndio aingie. Mungu alisema Jumapili endeni kanisa. Watu wakajifanya busy Sunday. Do you know by you not going on the church on Sunday peke yake inafanya shetani ingie ndani yako? Do you know that? Sikiza. Kulala tu kwa nyumba peke yake Jumapili, wachana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, hizo shetani akuulize. Lakini Sunday umevunja 10 commandment. Kwa mnafikiria kuvunja 10 commandment ni kulala na wanawake na kuiba? Unajua hapo ndio mlikosea. Kwako wewe unafikirianga 10 commandment. Okay, inasemanga aje 10 commandment? Ya kwanza inasema aje? Sinyauliza 10 commandment inasema aje? Hata muijui na mmeokoka. 10 commandment inasema aje? Hiyo Maina anajua. Ni vile hataki kuwaambia. 10 commandment ya kwanza inasema aje? Worship no other god but only God of heaven. Tunaona Maina anajua. Ya pili? Watu wa Yesu. Ate? Maina anasema usiabudu kitu, usiabudu aindo yeyote. Mzee, unaweza ambia kijana yako masaa ingine mnakuwa na section, anaketi, anakufundisha hii maneno. Anajua. Praise the Lord. Kuna hii inasema heshimu the Sabbath and keep it holy. Heshimu the Sabbath. Watu wangu niliwaombea mkawa delivered. Get it very well. Huyu mama amelala hapa, huyu mama amelala hapa, amepona. Shida yake ni moja. Ile mguu yake ilikuwanga iko hai. Ilikuwa imekufa. Unajua mguu ikikufa ganzi huwa haiko, hata ukitembea, hata kama ni kidonda tupu, hata ukanyangishe kidonda chini huwezi sikia uchungu. Si ni kweli? Sasa juzi ile mguu ikarudisha uhai. Vile ilikuwa ngumu kama mti, ikawa nyama, ikaanzia kurudi ndani. Sasa saa hii mama akikanyanga chini anasikia uchungu kwa mguu kwa sababu mguu imekuwa hai. Juzi Sunday watu walimkujia asubuhi baada ya kuvaa nguo, wakamuuliza unaenda wapi? Unaenda wapi huko unaenda? Wewe lazima tukue. Unaenda wapi? Mama wa huyu kijana unaona siku hizi amefunguliwa. Shetani alimwamkia asubuhi Jumapili akamwambia hata mkijaribu huyo mtoto wako hatapona. Najua kwenye mnaenda, hata hakuna haja muende. Ni kwa nini shetani upinga watu wasikuje kwangu? Why? Hiyo ndio swali unafaa ujiulize. Ni kwa nini ukiamua kwenda kanisani kwa Pastor Marete lazima kuinuke kitu ya kufanya usiende? Either ukose fare, either usikie kitanda umekatalia, either Satan ukose usingizi, either muamuke kuombana na bibi, either something must ikuzuilie tu usifike. Utapata tu umejipanga Monday, Tuesday hiyo kanisa nitaenda. Napenda soso sana. Soso msana yake alimwambia asubuhi, nimeona watu watatu hapo wamekuja kuniambia nisiende. Alafu baadaye nikaona Mama Kimu anawaambia washindwe, wakaenda. Nikasema Mama Kimu hapo umejaribu sana. Siku hizi kama tunasaidiana spiritual kasi, kama unaanzia kutembea, tembea tembea.
Wewe uone ameenda hatua, kama ameanzia kuonekana kwa nyumba za watu, hiyo ni kumaanisha sasa Mama Kim nafaa kuwa anampea shetani hapa anatoa. Amehitimu. Naye kuhitimu kwake ni gharama kwa sababu amekanyanga hatua zangu the day after the other bila kuangalia nyuma. Na vile ku question, nikimwambia fanya, aniulize maswali, anafanya. Sasa huyu mama roho ya msana iliokolewa na huyu. Ule wanamwambia wanaenda naye, Mama Kim anamwambia shindwa, hakuna mahali mnaenda na huyu, ni wetu. Na wakati niliambiwa nikasema asante Yesu. Kwa sababu masaa ingine mnasikianga roho yangu imeonekana na mtu, mnafikiria ni yangu peke yangu. Na ukishainuliwa, ni sana gani nilimwombea kuwa pastor? La Sunday ile nyingine. Ni Sunday gani ameonekana kwa huyu? So hiyo inakuonyesha nini? Hii inakuonyesha ile mikono nilimwekelea kuwa mchungaji ilikubalika. Kumaanisha sasa roho yake inaweza ikacho. Wewe unaweza kuta anasoma Biblia inapita hivi. Hiyo sio kuwa, wacha nikwambie, upasa ni roho. Anaweza kusomea Biblia ipite hivi, aieleze vile inastahili. Lakini akikwambia funga macho ndio utajua kweli ako na kitu ya Mungu ndani yake. Last Sunday ile ingine ndio nilimwambia kuwa pastor. Hii ingine unasikia anaanza kuonekana kwa wenyewe. Mimi peke yangu ndio shetani amekuwa akiniuliza, kwani una kwako utulie kwako na sina ukizurura kwa nyumba za wenyewe. Ule mama tangu akuje anafuatilianga my teaching step by step. Kama ni deliverance anafuata mpaka amekuwa expert. Sasa hata nikimweka watu hivi nimwambie eleza watu hii kitu bila nafaa iende, atakuelezea mpaka utashika, kwa sababu amekuwa na mimi bila haraka. Na ninapenda watu kama hao. Utatokea kitu hapo uone kinakwambia tusiende kanisa, lakini wewe mwenyewe ndio unafaa useme Shetani upende usipende, mimi nitaenda. Ule mama aliambia msichana yake, ati unaniambia ati tusiende, ati watu wamekuja wakakwambia unaenda wapi? Alafu wewe unaniambia umesikia baya sana tusiende. Tukatae kwenda na huku ndio kuna shetani kwende aje? We, hata kama nitakubeba na mgongo, amka twende. Hii huku kuna shetani zinakwambia usiende zitakuua, alafu tukatae kwenda kanisa. Haiwezekani, toka twende. Nataka uelewe ni rahisi sana familia yako kuwa na Mungu ikiwa nyote kwa familia mnaweza shikana pamoja, muwe roho moja. Wale watu ambao mna familia na mnajua kuomba, eleweni nyinyi ni tofauti sana na Pastor Marete. Jana sijalala, juzi hata sasa niko na usingizi. Juzi mimi sijalala kwa sababu kuna kitu kinatendeka ulimwengu wa rohoni na ninakisikia. So jana kama unafikiria na kudanganya, mama mwenda akuje Jumapili, muulize kama nimelala hizo siku mbili. Hata nimeanzia kuona kama ataama. Kwa sababu siwezi enda kuombea table room nikuliwa na mosquito. Naomba nikiwa ndani ya neti. Kwa sababu sitaki kuambia mosquito ishindwe. Na mimi ndiye nimeipelekea mwili, naombea hapo hapo karibu na hapo hako. Usiku yote saka ya haraka. Usiku nilisikia Mungu. Na usiku niliwaombea one after the other. Mpaka niliombea Maina. Nimeamua kila siku lazima niombee Maina, kila siku. Kila siku. Hata nikiuliza shetani leo utasikia. Kila siku lazima nitembee kwa anga ya Maina. Kila siku lazima nimtaje mbele za Mungu. Kwa ignorant ni kitu mbaya sana. Na unajua, unaona shetani anaongoyanga uvunje 110 commandment akunase. Only one. Maandiko inasema keep the Sabbath. Ate? Ate?
Keep the Sabbath day holy.
You keep it holy. Sasa how will you keep the day holy? Na hiyo siku tunamkango ukiumwa na mgongo. Wiki yote unaenda kazi, wache ifike Saturday usiku, unaanza kutoa makamasi. Sunday asubuhi hata Mungu ataelewa leo siendi kanisa. Ni mtego wa kutaka ukae mahali pamoja. Si uangalie ene ndio utaenda church, ukitoka utapata good news.
Ikiwa ni kazi ulikuwa umefanya haitaki kulipwa, ukienda church ukitoka unasindai right now. Nimesindai right now. Nimesindai right now. Na hesabu tatu nirejeshe uhai wao.
Yes.
1, 2, 3. Watoto rakakakaka. Nimewaitishia utukufu wa Bwana Yesu. Nimewaitishia neema ya Bwana Yesu. Nimewatoa kwa mikono ya Lucifer. Nawatuma kwa mikono ya Yesu. Devil has nothing to claim. Na damu mliomwaga Kakamega, nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu waliowatoa, nimeinena damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Lucifer, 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 umekasirika? Umekasirika? Eh? Umepigwa? Lucifer,
Ongelesha.
nisikuongeleze kwa nini? Nisikuongeleze kwa nini? Lucifer, kwa nini nisikuongeleshe? Eh? Umekasirika?
Niambie kwanza.
Eh?
Hala.
Ate?
Toa laana yako kwanza.
Ate? Ate anasema nini?
Utoe hapo laana yako.
Unajua nyinyi mkiongea sisikiangi vile mnasema. Nitoe laana. Wapi?
Hapo.
Eh?
Kwake.
Nitoe laana kwako? Eh? Laana ni hiyo maji nimemwaga. Eh? Nitoe laana kwako? Eh? Nitoe laana kwako? Eh? Die now.
Die.
Lucifer tunakukatakata.
Yes.
Bwana Yesu kuja tupige Lucifer turudishe Maina kwa mwili.
Yes.
Kanisa yulete.
Yes.
Kanisa yulete.
Yes.
Ai, sasa mko tayari na mmejikunja. Kanisa yulete.
Yes.
Na hesabu moja mseme Jesus mara ya tatu Yesu ashuke apige Lucifer. Moja.
Jesus.
Mbili.
Jesus.
Nyinyi hamsemi Yesu, mnashughulika na Maina. Moja.
Jesus.
Mbili.
Jesus.
Tatu.
Jesus.
Nne.
Jesus.
Tano.
Jesus.
Sita.
Jesus.
Mara ya saba.
Jesus.
Piga. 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 Choma. Choma.
Fire.
Leo tutanunulia Maina shati mpya ya kumwambia. Unajua akiamuka ajikuta na maji. Kwani leo ni shati mpya tunanunua. Wewe Lucifer. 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 Eh? Umekatakatwa? Eh?
Sirudishi na Bible.
Eh?
Lazima akae nje hizo siku 18, amebakisha siku 3.
Anasema nini?
Amurundishi lazima akae siku 17.
Atunasema nini? Hatuna
Amebakisha 3 days akufe jana damu.
Si wewe unarudisha.
Sirudishi.
Si wewe unarudisha.
Namshikilia.
Yesu ndiye anarudisha.
Sitaki.
Yesu ndiye anarudisha. Lucifer, umekatakatwa? Eh? Umekatakatwa?
Niongeleshe.
Au nisikuongeleshe? Lucifer, nisikuongeleshe? Lucifer.
Kitu hapa.
Eh.
Niache.
Be powerless. Be powerless.
Now.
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 Wacha stress. Sasa unaogopa yeye nini? Be powerless.
Now.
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 Achilia yeye.
Yes.
Achilia yeye.
Achilia.
Moto hiyo. Hiyo ni moto hiyo.
Fire.
Chomeka na moto.
Fire.
Chomeka na moto.
Fire.
Chomeka na moto.
Fire.
Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka. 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 Kata wewe. Nakukata wewe. Nakukata. Nakudunga. Nakudunga. Nakudunga.
Yes. Fire.
You have no power.
Yes.
You have no power.
Yes.
Niache.
Kai.
You have no power.
Yes.
Ishiwa na nguvu.
Now.
Ishiwa na nguvu.
Now.
Ishiwa na nguvu.
Now.
Ya, nimekuwahi. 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 Lazima pastor amefanya nini? Hii dunia. Hii dunia. Hapa. Na roho wa Mungu lazima uwe poa. Ndio Mungu akutumie. Ruth, nimepatia Maina uhai wangu. Si nimeshampea. Ate? Hamutaki huyu? Hamutaki huyu? Hamutaki huyu? Hamutaki huyu? Hamutaki huyu? Unamtaka? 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 Eh? Frisika. Frisika.
Now.
Frisika.
Now.
Frisika.
Now.
Chomeka.
Now.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka. Chomeka. Chomeka.
Fire.
Chomeka. Hiyo ni moto hii. Hiyo ni moto hii. Chomeni yeye. Choma yeye. Haribu yeye. Haribu kwake. Haribu madhabahu. Haribu madhabahu. Kata hiyo mikono. Hiyo mikono anasema ameshika naye Maina. Maina kwende wala Lucifer. Sisi ndio tulimwendea.
Yes.
In the name of Jesus. Ndio hiyo roho ya Maina. Roho ya Maina. Nimeiweka moto. Nimeweka roho ya Maina moto. Nimeweka roho ya Maina moto. Roho ya Maina ni moto. Roho ya Maina ni moto. Shetani hawezi shika. Nimenena uhai ndani ya Maina. Na nena mara tatu roho ya Maina rudi ndani ya mwili. And I declare devil a liar. You are a liar, devil. 1, 2, 3. Roho ya Maina back. Nimeirudisha. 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 Touch. Imerudi roho ya Maina. Imerudi roho ya Maina. 1, 2, 3. Now. Hapo ni kumoto. Hapo toboi. Hapo ni kumoto. Hapo toboi. Hapo ni kumoto. Hapo toboi. Achilia Maina leo. Leo ni moto. Leo ni kubaya. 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 Fungua Maina. Fungua roho yake. Fungua roho yake. Fungua roho yake.
Now.
Lucifer. Die. Kufa leo.
Now.
Kufa leo.
Die.
Kufa leo.
Die.
Kufa leo.
Die.
Kufa leo. Die. Die. In the name of Jesus.
Die.
Die. In the life of Maina.
Yes.
Maina nimekunenea.
Yes.
Urudi kwa mwili yako.
Yes.
No death.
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 Yes.
Roho ya kifo.
Yes.
Nimekukamata. Roho ya kuwa Maina.
Yes.
Lucifer kwanza tunakupeleka kuzimu na minyororo. Na kuhesabia tatu nikupeleke kuzimu. Na nakupeleka. Nakupeleka. Nakupeleka upende usipende. Nakupeleka upende usipende. Nasema utaenda.
Yes.
Kanisa mwambieni utaenda.
Ataenda.
Kanisa mwambieni utaenda.
Ataenda.
Kanisa sema utaenda.
Utaenda.
Shetani, leo ndio siku yako ya mwisho.
Yes.
Hatuwaje wewe na Maina siku ingine.
Yes.
Leo mbaya mbaya. Leo mbaya mbaya. Leo tunamalizana.
Yes.
Leo tunakumalizia. Nyosheni mkono hapa kila mtu. Unaenda. Utaenda.
Kama neno siendi.
Ate?
Siendi.
Ate? Kama nini?
Sasa.
Ni nini unauliza huyu? Nini unamuuliza? Nini unamuuliza? Nini unamuuliza? Nini unauliza huyu? Eh? Eh? Ate?
Leta mafuta. Kila mtu inua mikono. Leo tunapeleka shetani vibaya sana. Inua mikono kila mtu. Inua mikono kila mtu.
Yes.
Inua. Tunakisha kanisa yote moto. Leo tunapiga Lucifer the last touch. Si hiyo, leta mkono. Leta mkono. Leta mkono.
Yes.
Leta mkono.
Yes.
Leo nawapa nguvu.
Yes.
Leo ninawapea nguvu. Hiyo mkono ni power. Hiyo mkono ni power.
Yes.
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 Leo ni vita.
Yes.
Leo ni vita.
Yes.
Leo ni vita.
Yes.
Leo ni vita.
Yes.
Ah, hii leo ni vita.
Yes.
Ah, katamano leo. Katamano leo. Katamano leo. Katamano leo.
Yes.
Kila mtu nyosha hiyo mkono hapa. Ah, leo ni kubaya. Leo ni kubaya. Leo ni kubaya. Leo ni kubaya. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Piga yeye. Piga yeye. Piga yeye. Yesu anampiga. Malaika wanapiga. Wanapigwa. Anapigwa. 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 Piga. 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 Wachana. Piga. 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 You have no power. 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 Yako imeisha. Yako imeisha.
Yes.
Yako imeisha.
Yes.
Nguvu yako imeisha.
Yes.
Yako imeisha.
Yes.
Ufalme wako.
Yes.
Ufalme wako umeisha.
Yes.
Unanichukia sana.
Yes.
Unanichukia sana. Eh? Unanichukia sana. Eh? Unanichukia sana. Eh? Leave Maina at this body.
Leave. Yes.
At this body.
Out.
Ninatoa Maina kwa anga yako.
Yes.
Natoa Maina kwa mamlaka yako.
Yes.
Natoa Maina kwa anga yako.
Yes.
Natoa Maina kwa anga yako.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Natoa Maina.
Yes.
Natoa Maina.
Yes.
Natoa Maina.
Yes.
Come out. Maina namtoa.
Yes.
Maina namtoa.
Yes.
Maina namtoa.
Yes.
Natoa Maina.
Yes.
Natoa Maina.
Yes.
Maina.
Yes.
Toka kwa mikono yake.
Yes.
Nimetoa.
Yes.
Nimemtoa. Nimemtoa. Achilia miguu, nimemtoa. Maina nimemtoa. Maina nimemtoa. Ndio, shika hapa.
Yes.
Au. Au.
Out.
Out.
Out now. Jesus. Jesus. Wow.
We, niliwaambia masaa ingine mkaamuliana leo ni leo, hapa niko hapa. Oh, nyinyi mnaona kama ni makosa nikishikwa masati. Unaona vile imechafuka, ni hivyo. Hauwezi enda vita ukataa hiyo. Lazima muende hivyo. Kama ni kasati kararuka kararuke, twende twende. Unajua mimi sipigani na pepo, napigana na Lucifer. Maina, umetoka wapi? Haujui. Hauko hapa? Unasikia baridi? Haujui kwenye umetoka? Eh? Maina, unasikia baridi? Ah, you are my son. Devil can do you nothing. Maina, unasikia baridi sana? Eh? Sana. Eh? Hii ni vita. Eh? Maina, unasikia baridi kijana yangu? Ulikuwa wapi? Kwa fridge? Ulikuwa kwa kitu ndani? Kilikuwa na baridi? Walikupeleka lini?
Last week Monday.
Monday. Ulienda kutoka Monday. Ulikuwa huko. Walikuchukuaje kijana yangu?
Nikicheza ball.
Ati
Akicheza ball.
Walikuja ukicheza mpira. Alafu
Sijui. Sijui.
Walikubeba. Ajui hiyo, walikubeba. Wakaenda na wewe. Walikuwa ngapi?
Walikuwa ngapi?
Watatu.
Watatu. Wakupeleka wapi? Haujui. Ulikuwa au kuwa huko? Umewahi kukula? Umewahi kukula? Uko na njaa mingi sana sasa hivi. Dear Father,
Yes.
you are the Lord my God.
Yes.
This boy belongs to you, Lord.
Yes.
You are the Lord God. I want first to bless you and to thank you for the life of Maina.
Yes.
Maina does not belong to Lucifer.
Yes.
And Lucifer has no portion in the life of Maina.
Yes.
My Lord, I want to thank you for delivering Maina from the hands of Lucifer.
Yes.
For 2 weeks, this boy has been away, and nobody knew it, Lord.
Yes.
And I bless you today for blessing, delivering this young boy, dear Lord.
Yes. Yes.
How I pray, dear Lord, that you're going to protect this boy from the evil one, dear Father.
Yes. Yes.
You are the Lord God, and you are the powerful God.
Yes.
I pray that this boy will live long to see you, Lord.
Yes.
That you will use this boy, oh dear Lord.
Yes.
That will protect him from every snare of the enemy.
Yes.
I thank you, dear Father. I thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
I thank you, Jesus, for the life of Maina.
Yes. Yes.
I bless you, Lord.
Yes.
Right now, I declare to the spirit of Maina, receive the strength in your spirit.
Yes. Yes.
Receive strength in your spirit. I declare no cold in your body.
Yes.
No cold in your body.
Yes.
No cold in your body.
Yes.
I send the same heat in my body.
Yes.
I send the same fire in my body to your body. I send the same spirit in my spirit to your spirit.
Yes.
I declare today by the power of the Holy Spirit.
Yes.
Receive
Now.
in the name of Jesus.
Yes.
You are the Lord God.
Yes.
You are the Lord God.
Yes.
Let Maina find peace right now.
Yes.
Let Maina find strength right now.
Yes.
Let Maina find favor right now.
Yes.
Let Maina find your favor today.
Yes.
I cover Maina with your precious blood.
Yes.
I cover Maina with your glory, Lord.
Yes.
I cover Maina with your power.
Yes.
I cover Maina with your anointing.
Yes.
I release the fire of the Holy Ghost.
Fire.
The fire in your body.
Now.
In Jesus' name.
Yes.
Maina, unasikiaje? Unasikiaje sasa?
Baridi.
Baridi haijaisha. Unasikia baridi? Ulikuwa mahali kulikuwa na baridi? Receive favor of God in your spirit.
Yes.
In Jesus' name.
Yes.
Amen.
Amen.
Keti pale upewe chai, alafu kimaliza kuja sasa tushukuru.